Nimalize kitu hapa. 27 inasema basi kila aulaye mkate huo na kuinywa kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. You see what happens. Praise God. Sasa ukiwa utachukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu, anasema bali basi kila aulaye mkate huo, the body of Christ, leo, au akinywaye kikombe hicho cha Bwana, cha Bwana sio chako, isivyostahili. Kwa hivyo kuna njia ya kukinywa kikombe hiki, sio ile njia ya wanadamu wamejipangia. There is a way. Kuna njia ya kuchukua mwili wa Yesu, kuna njia ya kuchukua damu ya Yesu, na kuna njia ambayo haupaswi kukichukua. Kwa hiyo Yesu, Biblia inasema I am the way, the truth and the life. Katika kitabu cha John 14:6 anasema mimi ndio njia ya uzima, kweli na haki. Kwa hivyo kama Yesu ni njia, basi naye anasema hiki kikombe chake kisinywewe na watu kwa njia ya mipango yao, kisinywewe na watu kwa njia ya desturi zao, isinyowe na watu kwa njia ya hisia zao. Wanywe damu yangu na mwili wangu, when they partake, let them know and understand, wata wajue inamaanisha nini. Na ndio maana hapo tumeweza kufika mahali ambapo pako sensitive pakuweza kuelewa aliyetoa mwili wake na damu yake hakutoa uweze kutumia kiholela, hakutoa uweze kutumia kwa vile watu wanajiliwa na mawazo kwa akili zao. Hii mwili na damu ya Yesu ina masharti yake. Hii mwili na damu ya Yesu ilipa gharama. Mwenye hiyo damu na huo mwili ako na maagizo yake, na kabla ya kuweza kusema umeshiriki na yeye, elewa maagizo yake, maana kama utafanya hivyo mtakuwa na kuvutana ndani, mtakuwa na mvutano usioeleweka. Kuna maagizo yake lazima yawe ndani yako, ili utakapochukua meza ya Bwana, hayo maagizo yanatengeneza serikali ya Mungu ndani yako. Hawezi kuwa na maagizo ya shetani ndani ya nafsi yako na ndani ya moyo wako ya revenge, ya kulipiza kisasi, na huko unachukua mwenye ambaye halipizi kisasi. Praise God. Is someone learning? Unaona, ukienda ukikula damu ya Yesu na mwili wa Yesu popote bila kuelewa, unajiletea matatizo mengi sana bila kujua. Lazima ujue kile mchungaji anafanya ni sawa sawa na maandiko. Kikiondoka kwa maandiko, hiyo ni biashara ya wanadamu na inaitwa doctrines of demons, ibada ya mapepo. Wametekwa nyara na ufahamu wa juu unaopigana na kusudi la Mungu kamili alilokusudia lifanyike. So ukishaipokea ile doctrine, ile mafunzo ndani yako yanaleta roho fulani, maana kila neno liko na roho nyuma yake. Sasa mafunzo mengine ambayo hayajakamilika na kusafishwa na neno, kuelewa makusudi kamili unayopaswa wewe ni hekalu, yaani ni nyumba ya kuweka roho. Unaweza weka roho wa Mungu na mtu mwingine anaweza weka mapepo kama yule mtu wa kaburini. Anga ya mtu ni kubwa, anga ya mwanadamu ni kubwa, inaingizana vitu kwake kulingana na ufahamu wa maneno yake. So kila ufahamu ulionao imeleta roho ndani yako. Ikiwa ni ufahamu wa ulafi, inaleta roho ya ulafi. Ikiwa ni ufahamu wa chuki, inaleta roho ya chuki. Ikiwa ni ufahamu wa upendo, inaweka roho ya upendo. Ukiweka fahamu za sawa, unaweka roho za sawa katika eneo zako za ulimwengu wa kiroho, na maisha yako yanakuwa protected by right spirits. Angels are spirits. Na kuna malaika wa giza na malaika wa nuru. Malaika wa Mungu kulingana na Biblia, thank you Jesus, kitabu cha Psalms ama Zaburi mlango wa 103 mstari wa 20, aneno anasema they listen or they hearken to the voice of the word of God. Malaika wako pale kuweza kuobey na kushika neno la Mungu. Kwa hivyo ukiwa na neno la nuru ndani yako, unakubaliana na roho takatifu za Mungu kushughulikia maisha yako. Anasema basi kila ailaye mkate huo au kinywaye kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Kwa hivyo kuna watu wanachukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu bila njia za Yesu na hatia inawapata. Hatia maana yake ni nini? Maana ukiwa unachukua damu ya Yesu na mwili wa Yesu kwa sababu ya adui yako, na wewe pia, wewe si mwema sana ukashindwa kumfanyia mtu mabaya. Kwa hiyo umejiwekea hukumu, unapohukumu unahukumiwa. Biblia inasema usihukumu ukaja ukafanya nini? Ukahukumiwa. Kwa hiyo wakati unachukua damu ya Yesu na mwili wa Yesu kwa kusema huyu moto aondoke, huyu moto nikishachukua mwili na damu aondoke, afe, awe hivi, kile unafanya hata na wewe ukienda na hiyo ramani yako inakujaji wewe, maana nafsi yako hiyo ambayo uko nayo wewe, ambaye kile unachohifadhi kwa nafsi yako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo lazima uhifadhi njia za Mungu kwa nafsi yako ili makusudi ya Mungu yatendeke. Kuna kitu ambacho hapa nataka tuweze kukiangalia katika mstari wa 28 ambayo inasema hivi: lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kuinywa kikombe. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kuinywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Halo, praise God. Hii inakwambia usidanganywe na mtu kama haujatayarisha mambo ndani ya roho yako na nafsi yako, na ukachukua hii, hata unachukua damu ya Yesu, unaweza kuwa unakula hukumu ya nafsi yako. Halo, praise God. Anasema ujihoji, kwa sababu hiki si kitendo cha hii, ni matendo yaliyo ndani yako. So hii iko na watu mpaka wa qualify wafikie kiwango cha ufahamu, ili watakapoichukua maisha yao yanabadilishwa na ufahamu ambao wako nao. Praise God. Anasema ujihoji sana wakati utakapokuwa unachukua, kwa sababu kujihoji maana yake chunguza nafsi yako imejawa na neno. Chunguza nafsi yako iko na hizo vitu viwili nimekuambia, ama bado iko na hali ya ku revenge, iko na hali ya kusababisha maovu na hali nafsi yako kama iko na mambo kama hayo, you don't qualify to use the blood of Jesus to fight another human being, no matter how wicked that person is. Maana wanadamu walikuwa very wicked, ndio wamlete Mungu kwa msalaba, lakini bado akasema Bwana wasamehe hawajui watendalo. Last words of Jesus, sema Bwana Yesu, ninawasamehe. Kuna mtu mwingine hapa nadhani sasa hivi vile nahubiri Injili anatatizika, kwa sababu tunaingia katika maeneo ambayo huwa watu tunapenda kuchapa mambo bila kuweza kuelewa. Sasa anasema lakini mtu ajihoji mwenyewe. Je, ukiwa unakuja hapa Jumapili ijayo utakuwa uko na siku 3 za kujihoji? Because sifanyi mambo hapa kama mtu ambaye anafanya vile nimeona watu. Nafanya vitu kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kutaja jina la yule mtu analala. Na ukishindwa kulitaja hiyo account utailipa kwa Mungu mwenyewe. Praise God. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kuinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Maana ya kupambanua ni lazima uweze kuelewa the hidden secret, siri iliyo ndani ya huo mwili. Kama hauijui kuipambanua, basi haiko kwa nafsi yako, mpaka ujue mwili wa Yesu ni nini, uujaze kwa nafsi yako. Sivyo ukiwa unachukua hiyo umepewa, huko ndani umejaza revenge na maovu, utakula hiyo maovu ya nafsi yako yatakukula wewe. Anasema wakati unachukua ujihoji hii mwili, upambanue siri ya neno, siri ya agano jipya. Agano jipya maana yake ni nini? Ni msamaha wa dhambi kwa watu ambao hawakustahili kusamehewa, wanaishi kwa neema. Wale hawastahili kuambia wengine hawastahili kusamehewa. Kila mmoja anastahili kusamehewa, haijalishi aliua. Musa aliua na akatubiwa na Mungu. Daudi Baada maana alirudi kwa Mungu. Kwa hiyo haujui mtu aliyepewa maisha na Mungu kesho anaweza kukimbia kwa Mungu, na Mungu akasema, "My body was broken for that sake." Anasema na akauvunja mwili wake na akawapatia. Maana yake si kwamba walimuua, alijipeana kwa roho iliyokuwa inawatumia watu wasiomjua Mungu. Sema Bwana Yesu. Kwa wale watu tuko katika roho ambao tena wameingia ibada ya Jumapili ijayo, niko nao sasa. Sema Bwana Yesu, mwili wako ulivunjwa kwa sababu ya makosa yangu. Nilikutenda dhambi, sikustahili kusamehewa, lakini wewe ukaendelea na safari hiyo ya uchungu mwingi na bado ukanisamehe. Nimetambua leo na kupambanua siri iliyo ndani ya mwili wako ni upendo na msamaha wa dhambi, ni upendo na kusameheana, ni upendo na kusameheana. Leo hii safari yangu naianza upya kwa kusamehe walionijeruhi sana. Wewe ulitolewa damu, mimi ni maneno tu nilisikia. Naomba Bwana Yesu unisamehe mwanzo kwa kutokuwa rahisi kusamehe, nami leo ninaanza safari ya kusamehe kutoka kwa nafsi yangu. Nimepambanua mwili wako umebeba amani, upendo na msamaha. Hayo ndio nayahifadhi leo ndani ya nafsi yangu. Sema amen. Na anatueleza Paulo, Bwana Yesu alifanya, anamwachia Paulo hiyo, lakini anapomwachia Paulo hiyo anamwambia vile Yesu alifanya, na kuna shida na vile watu walioambiwa fanyeni hivi siku zote kwa kunikumbuka. Kuna shida, kuna matatizo, ile mwili haifanyi ile ajenda, ile damu haifanyi ile kusudi. Kuna mambo yanaendelea tofauti hadi wanapochukua ile mwili na ile damu, kuna mambo Paulo anatambua hayaendi sawasawa na maandiko. Sasa akafunuliwa na Roho, hawa watu hawali mwili wa Yesu kwa kusudi la Yesu, wanakula ule mwili kwa kusudi lao na maovu yaliyojaza mioyo yao. Wanaitumia kwa ubinafsi wao, wanaitumia kwa malengo yao, wanaitumia kwa goals zao na sio kwa goals za Mungu. Mahali hakuna upendo na msamaha, barabara ya Mungu hawezi enda, itakwama, haiwezi enda, maana utawekewa roho za kutosamehe hiyo njia, utawekewa roho ambazo za kutopenda hiyo njia. Kwa hiyo ukiona haupendwi, ujue ya kwamba kabisa umewekewa roadblock. Ukiwa unapenda katikati ya barabara, jua ya kwamba umeendelea kujifungulia njia. Kwa hiyo njia ya Bwana, hiyo njia unayoendea hapo, kuna vizuizi vya kuonyesha kama uko na roho ya kuvipita. Ukiwa na roho ya upendo ni fungu ya kupita. Ukiwa na roho ya msamaha ni fungu ya kupita. Ukikosa hiyo roho, usidanganywe na mtu, kuna maombi yatakupeleka mahali utakwama, utakula mambo ya nafsi yako. Praise God. Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So maisha yako yamehifadhika kwa nafsi yako, usisahau. Ukiona Yesu kwa nafsi yako na ufanye vile anasema, basi maisha yako ni ya Mungu na ya Mungu ni yako. Lakini ukiona mipango yako kwa nafsi yako, utakula kile unakiona. Kama utalipiza kisasi, utakula kulipiziwa kisasi. Sema sitalipiza kisasi, kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Maana alaye na kunywa hula kinywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Tati inasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Yaani kwa kizungu inasema for this cause many are weak, sickly among you and many are asleep and dead. Yaani kwa sababu hiyo unatumia huo mwili na hiyo damu, wengi wafikiri wa mchawi wapatwa nayo madhara wafa mwenyewe. Wafikiri walipiza kisasi kwa ndugu yako, yote yaliyo kwa nyumba yake yanarudi kwako, kwa sababu mwili haukuwa design kulipiza kisasi, ulikuwa design kwa kufanya nini? Kwa kusamehe na kupenda. Halo, naongea juu ya mtume aliyepasishwa na Kristo, Ondoke kwa nyumba zao, maana wakiwa wanakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu wanakabilia wengine kufa. Kwa hiyo Biblia inasema anayelipiza ovu kwa ovu, maovu hayatatoka malangoni mwake. So yale maovu unayotazamia yahame, utayahamisha kwa kutenda mema. Ukifanya mabaya, ukiwaza mabaya, hayo mabaya yaenda kwa mwingine. Kila asubuhi ukiamka kwa mlango wako, yako kwa nafsi yako, basi utapatana naye. Ukiondoka nafsi yako, yanaondoka kwa compound yako. Ukibakisha kwa nafsi yako, yanaenda na wewe siku zote. So kile unawaza ndicho kilicho chako. Aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Ukiona kuangamiza, wewe ni mtu wa kuua na utakufa tu kwa upanga. Yesu akamwambia, regesha upanga alani mwake, maana atumiaye upanga kwa kuua atakufa kwa upanga. Huyu anaonywa na Bwana wake, amwambia hii si ile reason mlikula mkate, hii roho mbaya imekuingia. Toa hiyo roho ya kisasi Petero, achana na hiyo. Yesu akaonyesha upendo, akachukua sikio akaregesha kwa ile mtu, akamwambia endelea kufanikiwa, endelea kusikia, usisikie uchungu ule ambao ninausikia. Wakaenda. Petero alirudi nyuma, alielewa kuna kitu hapa anapaswa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Mtu mwingine anaweza uliza, pastor, ni wapi imeandikwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo? Utaangalia katika kitabu cha Mithali 23:7. Maana kuna watu wanasema ningelijua hapa. 23:7. Maana mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa anasema hivi, nitakupatia neno la mwisho. Baada hapa. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu. Many are weak and sickly among you, and many are asleep. Many die. Wengi wanakufa kwa sababu ya matendo ya kuchukua mwili wa Yesu. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza Petero mstari mlango wa 3, kwa haraka haraka tu, maana sitaki kumweka hapa. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 3 mstari wa 9. Somebody is learning. Anasema watu wasiolipa baya kwa baya. Ama tuanzie 8. Neno la mwisho ni hili, sema neno la mwisho. Huyu ni mtume ambaye anaongea mambo ambaye ni Petero. Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wenyenyekevu. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu, praise God, au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Baraka haziko kwa kulaani. Anasema usilipe baya kwa baya na usiweze kulipa laumu kwa laumu, upende. Na kwa sababu kama unataka urithi, basi urithi wako haupatikani kwa sababu unatumia mwili wa Yesu kuna urithi wako ulioenda na mchawi wa mganga. Inatokana kwa kujiunganisha na Kristo, maana ulishatolewa kwa ulimwengu wa giza na umewekwa kwa ulimwengu wa nuru. Mwambie mwenzangu, umetolewa kwa ulimwengu wa giza na umewekwa kwa nuru. Baraka kuja hapa. Shikilia hiyo. Njoo Baraka. Shikilia hiyo. Simama. Angalia hao watu. Praise God. Hallelujah. Kuna kitu nataka nikuambie hapa. Nafsi yako ndio madhabahu yako. Na nafsi yako, madhabahu yako, kama hujaweka vizuri, kile umekipatia nafasi kitawale kwa nafsi yako ndicho kitakachokutawala. Sasa hapa nataka uweze kuelewa, damu ya Yesu ni nafsi ya Yesu aliyeitoa. Na mwili wa Yesu pia ni nafsi yake aliyejitoa kwa ajili yetu. Ametoa mwili wake na nafsi yake, ya kwamba ako na upendo ndani yake. Haijalishi atafanywa nini, lakini ako hapa kwa sababu wewe hapa. Na leo uko hapa kwa sababu ya kile Yesu alifanya. Sema amen. Sasa kuna kitu hapa nataka uweze kuelewa. Sote tuende katika kitabu kile, tutafungua sote kile kitabu cha John ama Yohana 13:27 inasema hivi. Na baada ya hilo tonge, hebu turudi hapo 26. Basi Yesu akajibu, ndiye yule mtu mtakaye kumtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge Akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simeoni Iskarioti. Hapo 27 inasema, na baada ya hilo tonge shetani alimwingia Yuda. Yesu hakuwa naye na maneno siku zote, isipokuwa alikuwa na shida ya kumwambia jisaidie nafsi yako iweze kuwa na usawa. Praise God. Lakini hata anasema atakaye kula hili tonge, yaani maana yake huu mwili na hii damu, hii damu na mwili, hawa si ni mandugu na si wanafanya huduma, tuseme pamoja, wote si waimbaji. Nataka uweze kulielewa. Alafu kwa mfano huyu ndani yake hamtakii mema huyu na hasemi, lakini ndani ya nafsi yake ako na roho ya kuhisi ya kwamba yuko bora kuliko huyu mwingine, na wote wako hapa kwa huduma na ni wahuduma wako hapa, wengine ni washirika, mmoja anataka kuonekana ako vizuri kuliko mwingine. Ni hatari sana hao watu kuwapatia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na ndivyo mara nyingi utaona makanisa huvurugika, watu wanapigana kwa sababu waliokuwa wanapewa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, there was something ambayo hawakufundishwa kuielewa. Lazima kuweze kuwa na upendo wa dhati na msamaha wa kikamilifu. Hii kitendo kikitendeka kanisani, kama ilitendeka mbele ya ibada ya Yesu na wanafunzi wake, na Yuda alikuwa na roho ya utawala ambaye alikuwa anajitakia mambo mwenyewe, na alipokuwa anajitakia yale mambo, wakati huo mwili umekuja, shetani alikuwa kando, na wakati anatumia mwili, Biblia inasema sio roho wa Mungu alimwingia, alikuwa mbele ya Yesu, anatumia mwili wa Yesu, anatumia damu ya Yesu, na Yesu hapo haogopi kuambia, lakini hapa vile tulivyo, kuna mmoja akitumia yeye, kuna kitu tofauti kikaingia kwake. Meza ya Bwana ikiwa haijafunzwa vizuri, kuna maroho yakisikia leo ni meza ya Bwana, huzunguka ukaa beside people, yanasubiri ya ataki. Wakati mtu hajatengeneza nafsi yake, maana kila mwili wa Yesu na damu ya Yesu, wasa mmekubaliana na yeye, lakini kama umesema kwa kinywa umekubaliana na yeye na nafsi yako maroho yanajua uko kinyume, wavamiwa na hayo maroho. Na ndio maana kumekuwa na shida. Yeye hapo akasema anayekula hiyo bila kuweza kuchunguza vizuri anapatwa na magonjwa, anapatwa na mauti, anapatwa na visirani. Kwa hiyo hii tunapoitizama, hata vile inatumiwa katika makanisa, kana wakati wa Yesu mmoja, na huyu ni Yesu Mungu katika mwili mmoja, amevamiwa na roho katika meza ya Bwana na akaleta mauti. Na Paulo ambaye ni mtume aliyetumika kwa nguvu nyingi, aliyejulikana, bado anaangalia katikati ya hao watu kuna tatizo, hawaheshimu, hawajapendana. Anauliza vita vyatoka wapi? Vyatoka katika yenu, maana kila mmoja anajitakia mambo yake kwa nafsi yake. There is a great danger. That's why watu wengi wameenda wakatumia hii meza ya Bwana. Leo hii ukiangalia nyumba zao ziko na matatizo, wamejizidishia mizigo, walifungua milango kwa mapepo pasina kujua, maana meza ya Bwana haiji kwa sababu umesikia injili ya nje, inakuja ujitayarishe ufanane na yeye ili roho yake ingie hapo. Unakumbuka ule ukumbusho, una invite roho yake, ukumbusho wa the love of Christ, the forgiveness of Christ, inakaribisha the Spirit of God. Sema ukumbusho. Haleluya. Usiende ukitumia meza ya Bwana kwa sababu umesikia tu meza ya Bwana pasina kujitengeneza. Unaweza kuinvite roho nyingi chafu sana. Kazi ikakufa, nyumba ikaingia na matatizo, Ona leo meza ya Bwana na huko wewe na mume wako bado hamjakuwa katika good terms na umekuja kanisani na bado uko na roho ya kisasi ndani yako, hiyo nyumba inabomoa. Sasa baada ya kutumia meza ya Bwana vita ziliingia kwa nyumba yako. Ya kweli. Maana zilikuwa kwa nafsi yako zimekuwa exposed, zimekuwa amplified. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda mbali, ukiamplify makusudi ya Mungu ndani yako waenda mbali. Ukiamplify ukiweka makusudi ya Mungu ndani yako, ukitumia meza ya Bwana, mambo makubwa ya Mungu yanatendeka. Ukiweka makusudi ya shetani ndani yako, ukitumia meza ya Bwana, mambo maovu makubwa yanatendeka kwako. That's why it's very necessary to teach you before you partake of the cup. Ni kitu gani tuko hapo ndani? Halo, hatutumii kupata mali, hatutumii kupata pesa, hatutumii kushinda vita, tunautumia kwa sababu tulishashinda vita, vita ambavyo vya kupenda, vita vya kusamehe, ushinde maovu kwa mema. Hiyo ndio mwili unasema, wakikutenda maovu, fanya mema yaonekane mwangaza, mpaka watu waseme kuna mtu anaweza fanya hivi na bado apende. Hivyo ndivyo ambavyo unashinda na unakuwa nuru ya mataifa. Watu wanangojea kuona ni nani aliyeudhiwa na bado hajaudhika. Huyo ndio ako na Mungu ndani yake. Nachukua leo, labda nimekufundisha, naenda napiga magoti na nasema, Bwana, umenifundisha kwa mwili, nimepambanua. Ilikuwa ngumu nilipotazama mwili wangu vile ulivyoumia, nikataka kulipiza kisasi, lakini kadri ninapotazama mwili wako naona kusamehe. Ilikuwa vigumu sana mimi kuweza kupenda napotazama vile ambavyo nilivyoshindwa kupendwa na huyo, lakini mwili wako kuna kitu unanifundisha, kuna kitu unanifundisha, napambanua kitu. Bwana, naomba wote kwa hii jamii yetu ambao tulikuwa tunawabeba kwa sababu ya hisia za miili yetu, tumeondoka katika maeneo ya miili yetu na tunaingia tuingie katika mwili wako. Naomba utusamehe na wasamehe na uwabariki wote wanaotuudhi. Na unasema tukichukua mwili ni ishara ya maneno yako tumekubaliana nayo. Ukishauchukua ule mwili, roho ya Mungu itaingia kwa upesi wako, itakufanya ufanye mambo ya Mungu kwa upesi sana. Kama ya shetani iliingia kwa yule ikafanya kwa upesi. Ibada ijayo ya Jumapili tukishafanya hiyo ibada, Mungu nitamuomba. Baada ya hivyo vile Yesu aliagiza, nitasema hiyo roho ya Mungu ndani yako ianze kufanya kazi kwa upesi, na najua itafanya kwa upesi. Na nikiwa nitasema ifanye kwa upesi, kile najua shetani hii wiki tulimweka chini na tukamkanyaga. Hatuwezi kubali tulaumu ndugu zetu kwa sababu ya shetani tu ambaye alivamia katika hizi anga ambazo hakutaka shambani. Alitumia ujanja wake, lakini tutamweka hapa na hakuna mahali ataenda. Tutainua mwili wa Yesu na damu ya Yesu na kusema tumetambua ya kwamba sisi si tunaishi, yeye aishie. Tutakapotumia, mimi nakuhakikishia utapokea roho ya baraka, utapokea roho njema, utapokea roho ya kutawala. Utaenda kwa upesi, utakusanya baraka yako kama Yuda alienda akakusanya. Kama Yuda alienda akakusanya watu wakuu wa Kristo, wewe ukila hiyo utakusanya malaika wa kukupigania, utakusanya jeshi la Mungu la kukupeleka mbele. Hautawahi ukiona ukishindwa hata siku moja. Na kuombea kwa Bwana, hii wiki iwe ni wiki ya ufahamu na maarifa, iwe wiki ambayo unaweza kusamehe, iwe ni wiki ambayo unaweza kupenda, iwe ni wazazi wako wanaweza wapigia simu na ukawatumia token ya baraka na ukawaambia, pokea hii mzazi wangu, ninakubariki mama, ninakubariki baba, na uweze kubariki mtu yoyote ambaye unahisi roho yako ilikuwa na uchungu na yeye, kuonyesha kwamba matendo yako yanajiachilia. Ukishafanya hilo, unajiandaa kikamilifu kwa roho ya Mungu kushuka na kutawala kwako. Na alisema aulaye leo na kunywa na mimi anao uzima ndani yake. Ninakuombea uzima kwa jina la Yesu. Nakuombea baraka kwa damu ya Yesu. Nakuombea mafanikio kwa jina la Yesu. Nakuombea kuendelea kwa damu ya Yesu. Nakuombea roho ya amani kwa jina la Yesu. Nakuombea roho ya baraka kwa damu ya Yesu. Nakuombea roho ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.